Hijiria kwa 2023. Ndugu yetu Bwana Hassan Masala, mkuu wa wilaya hii ya Ilemela, ambaye leo unamwakilisha hapa mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, ndugu yetu na kipenzi chetu Bwana Adam Kigoma Ali Malima. Mengi yamesemwa, lakini leo katika siku hii ya leo tukufu, siku ambayo historia ya Uislamu haitaisahau, mwezi 17 Ramadhani, yani tarehe 17 Ramadhani kama ilivyoelezwa, ndiyo siku vilivyopiganwa vita vya Badri al-Kubra. Hivyo ndio vita vikubwa katika Uislamu miaka 1400 iliyopita. Mtume akiwa na masahaba, yani wanafunzi au wafuasi wachache 313, na anakwenda kupambana na watu 950 ama 1000, kama ilivyoelezwa, na jeshi dhaifu lisilokuwa na vifaa, lisilokuwa na chakula cha kutosha, lisilokuwa na mavazi ya kivita, lakini anakwenda kupambana na jeshi lenye silaha, jeshi lenye mavazi, jeshi lenye chakula cha kutosha. Lakini kwa nguvu ya imani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye na sahaba zake wanashinda vita vile. Na Mungu anasema katika kututia moyo, Mungu wetu anasema wakam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira biidhnillah, kwani ni mara ngapi kundi dogo linaweza kushinda kundi kubwa kwa idhini ya Mola. Katika vita vile huwezi amini kama mtume anaweza kushinda, lakini Mungu anamwambia Bwana Mtume, kumbuka wewe Muhammad, walaqad nasarakum bibadrin wa antum adhilla, kwamba kumbuka wewe Muhammad pale nilipokuokoa na nikawanusuru nyinyi katika siku ile ya Badri ambayo nyinyi mlikuwa wanyonge, hamna mavazi, hamna nguo, hamna silaha, lakini kwa nguvu ya imani mkashinda vita. Haingii akilini watu 300 wakapigana na watu 1000, kwa hesabu zozote hapo huoni ushindi. Lakini hata kwenye mauaji, waliouawa miongoni mwetu na waliouawa miongoni mwao, unaona ile nguvu ya imani. Miongoni mwao waliouawa 70, miongoni mwetu waliouawa 14. Sasa BAKWATA mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeamua kupitia vikao vyetu halali kwamba kila mwaka mwezi 17 Ramadhani tutakuwa na tukio hili katika moja ya wilaya zetu. Tutakuwa na tukio la Badri, na lengo la kuwa na tukio hili, wenzetu Mtume Muhammad na sahaba zake walipambana wakafanya mabadiliko, dini yao ikiwa ngeni, wachache, wanyonge, wasiokuwa na kitu, kwa nguvu ya imani wakashinda. Na sisi tunasema leo Waislamu wana Mwanza kupitia taasisi za Kiislamu hatuna kituo cha afya hata kimoja, hatuna hospitali hata moja, hatuna zahanati hata moja. Tunaamini kwa kubadilisha taswira ile, wenzetu walipambana kwa nguvu ya imani wakashinda, na sisi tunasema tunataka kupambana kwa nguvu ya imani, tubadilishe hali zetu kutoka kwenye unyonge kwenda kwenye nguvu. Na mapambano yetu si ya upanga, si ya bunduki, si ya bomu, si ya risasi. Mapambano yetu ni nyoyo zetu, nyoyo zetu, nguvu zetu, ushawishi wetu, umoja wetu, mshikamano wetu. Tunaamini tutashinda. Kupitia tarehe hii ya Badri Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekualika wewe uje uandike historia mpya, na itabaki kwenye historia kwamba wewe ndio ulioasisi Badri ya kwanza mkoani Mwanza. Ni historia inaumiza hivi. Alipokuwa anaeleza Sheikh Msafiri, kuanzia mtoto wetu yule Abu Shamsi mwanzo, lakini akaja Sheikh Msafiri kaeleza hapa, kwanza Sheikh Ndaki, kaja Sheikh Msafiri. Kila inapoelezwa historia ya Badri machozi yanataka kutoka. Sasa unajiuliza kwa nini maswahaba waliweza? Na hapa ndipo tunapowaheshimu maswahaba, na hapa ndipo hatuwezi kukubali sahaba kuvunjiwa heshima, hatuwezi. Watu 300 wakaingia vifuani kwa watu 1000. Lakini hapa ndio inakuonyesha nguvu ya Albaiti Rasulillah, nguvu ya watu wa nyumba ya Mtume. Sheikh Msafiri kaeleza hapa, waliposimama wale masahaba Makuraishi wanawaambia Nabii Muhammad, si tumemweka fulani, tumemweka fulani, tumemweka fulani, wewe unamweka nani? Mtume akawaweka maansar, yani watu wa Madina. Wakamwambia Muhammad, waondoe hao, unataka kuwaonea bure watoto wa watu, mliotukosea nyie, wewe ndio umetukimbia Maka, wewe ndio umetuletea fitina kule Maka, wewe ndio umesababisha sisi tuna miungu 360, tuna shida na njaa, lakini unatulazimisha tuabudu Mungu mmoja, unasema ndio wa pekee. Wewe ndio umetukimbia Maka, ukaleta matatizo ya kiuchumi kwenye mji wetu, kwa matajiri wetu kukimbia, watu wameleta biashara zao, umetukata udugu wetu, leta ndugu zetu tupambane nao. Mtume anatazama jeshi lake, anaona nikimchukua Mkuraishi yoyote nikampeleka pale mbele isije ikaonekana nimeleta kuua watu. Mtume anatoa kizazi chake, damu yake, anamwambia ya Hamza qum, simama, ya Ali qum, simama. Anasimamisha ndugu zake, damu yake. Ndio maana tunasema mtu akicheza na Alibeti hatumkubali, hatumkubali, kwa sababu hawa ndio waliosababisha Uislamu kuwepo mpaka leo. Kwa niseme tu, wala usijute. Ni kama hii wanasema ni nazi ya mdondo. Mkuu wa mkoa alipokuwa na dharura akakuchagua wewe, anawakua wilaya 7, kakuchagua wewe Hassan Masala, nenda kaniwakilishe. Sheikh, umeogota nini? Umeogota dodo. Hawa watu wote unaona hapa wamefunga hawa. Hawa wamo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hawa punde wameinua mikono kumlilia Mungu. Sheikh Abu Jabal katuongoza hapa. Tumemwomba Mungu kuombea hii miradi. Na mimi niseme atakaanza kusema hivi vituo vibaya asitulaumu. Sababu leo tumewakabidhi Ahlul Badri al-Kiram. Asitulaumu. Hawa leo wamemwombea Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Unawaona watu hao. Hapa leo kaombewa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Dua ile inaombwa, watu wanalia, wamefunga. Leo imesomwa hapa dua nzito, na yule ambaye haamini kama dua hiyo imejibu, basi wewe ndio haijibu kwako. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mungu mkiwa naamini mtajibiwa. Na dua yetu imejibiwa, tuseme amin. Amin. Tuseme amin. Amin. Paza sauti yako, sema amin. Amin. Kwa hiyo ni bahati ya mdondo kwako, lakini wewe na aliyekutuma tunawaombea kheri. Wewe na mkuu wa mkoa tunawaombea kheri. Tumefanya dua hapa na tumesikia mawaidha mbalimbali, na alhamdulillah tulimwalika Sheikh Hassan Dahir kutoka Igunga na yeye amefika. Ndio maana hatuna haraka. Hii siku huwezi kuipata tena, na kuna mtu kwa Mwanza hajawahi kuhudhuria. Kuna watu wengi tu hapa hajawahi kuhudhuria shughuli ya Badri. Leo inawezekana ndio mara yako ya kwanza, na ni mambo yako kwenye dini, lakini alikuwa hajaletwa, na sio kama mashekhe hawayajui, wanayajua, lakini walikuwa hawajapewa taufiki na Mungu wayafanye. Mungu kapanga jambo hili lianzishwe na Hassan Kabeke.
Sallu ala Rasulillah.
Sasa utabaki unanuna tu. Mambo mengine ni taufiki ya Mungu. Kwa hiyo kazi tunataka utufanyie, Baada ya kazi nzuri iliyofanywa na waandishi wetu wa habari, tuliwaomba kina Ustadhi Sudi na wengine watusaidie kutengeneza makala. Maneno yamekuwa mengi, inawezekana watu kwenda Sengerema hawawezi, kwenda Kiseke hawawezi, kwenda Misungwi hawawezi. Basi Sudi, tutengenezee makala ambayo watu wataonyeshwa pale uwanjani, na bila shaka mmeona kilichokwisha fanyika. Tunaingia madarakani 2018 mwezi wa 10. BAKWATA Mwanza ni 0.0. Ndio kweli. Zero. Sio kwamba wazee hawakufanya kazi, wazee wamefanya kazi kubwa. Ile kuirudisha tu ile shule Muslim pale Mbugani si jambo dogo, lazima tuwaheshimu. Lakini tunaingia sisi tunaleta mabadiliko. Moja ya mabadiliko tunataka kuleta maendeleo, kwamba eneo hili ni eneo hot cake, lizungukwa na maduka zaidi ya 30. Tumeingia mkataba pale wa miaka 10, lakini miaka shekhe haigandi, siku hazigandi. Tulisema miaka 10 2019. Leo imeshapita miaka mingapi? Tumebakiza 7 au 6. Kwa hiyo nikiweko mimi alhamdulillah, nikiwa nimeondoka kwa namna yoyote ile, alioniteua akasema nashukuru umenisaidia vya kutosha, alhamdulillah. Wenyewe wenye mkutano mkuu wao wakisema na Kabeke tumechoka, alhamdulillah. Bwana mwenyewe Kiata Mabuga akisema bwana nakuhitaji huku, alhamdulillah. Nikiondoka huyo atakayekuja, huyo ajaye atakuwa tumemtengenezea zulia. Wote, katibu wa mkoa, mwenyekiti, mashehe zangu wa wilaya hawa, mashehe wa kata, sote ni jambo moja, tumeamua kufanya maendeleo. Tunaingia pale sisi BAKWATA, mkiwa kwenye kikao swala haiswaliwi, mkitaka kuswali mpaka moja mtaa wa 5. Ndani ya muda mfupi tumejenga msikiti pale BAKWATA mkoa. Lakini bado mtu anatukana tu, mtu anasema tu. Tumeingia pale, kiongozi wa BAKWATA anapanda daladala. Tulikuwa na gari yetu moja Noah. Wesa anajua diwani. Mara inatoa moshi, mara inasimama, mara inaweza kazima katikati ya barabara. Tulipoingia sisi tukasema hapana. Hela ziko wapi? Tafuteni huku na huku. Sasa hivi tunatembea kwenye Mitsubishi Pajero. Ilikuwa aibu. Mnaenda kwenye vikao vya wenzenu wa dini nyingine, inabidi uwasubiri waondoke ndio uanze safari. Wewe shehe wa mkoa unaitwa pale, Sheikh Kabeke atakuja kusoma dua, umepiga kilemba na joho. Na ukiitwa pale, Mungu atupa baraka, ukiipiga dua wote wanakubali sasa, Kabeke baba kwa dua. Saa ya kuondoka mkuu wa wilaya, saa ya kuondoka inabidi usubiri, kwa sababu lazima askofu atakwambia shehe nikupe lifti, mpaka utakuwa uko kwenye pikipiki, yaani na majoho na vile tu, baba askofu, haya inshallah tutaonana. Tumeondoa hiyo, lakini watu hawaoni. Yote tunafanya sisi, hatulali. Hii timu yetu hatulali, hatulali. Tumeingia Mwanza, migogoro mji mzima 2018, magomvi Ansar Sunna, Wahabi, tumezima yote. Sasa hivi kila mtu anafanya anavyotaka kwa raha bila kuvunja sheria. Sasa tumefanya jambo kubwa ndani ya mwaka mmoja, ndani ya mwaka mmoja tumejenga OPD ile meli ya Kiseke. Na wewe Bwana Masala unaingia kwenye historia, uliyofanya kwenye kituo kile ni makubwa. Ndio maana sisi tulipoambiwa na mkuu wa mkoa unakuja wewe, tulisema anakuja mwenye jambo lake.
Takbir!
Sengerema, Sengerema mpango wanao zaidi ya miaka 10, lakini kila siku hawapigi hatua, wako hapa. Tumeingia leo, tumemaliza boma, tumesha kusanya mbao, tumebakiza mbao 80 na bandari 11 za bati. Misungwi mpango wao ulikuwa kujenga nasari, mmemwona shekhe anasema hapa. Leo tumemaliza msingi wa awali, tunapandisha tafali. Nyamagana Kishiri kule tumehakikisha tunapata hati. Nyamagana ni mji ambao ndio wilaya kubwa hapa, kupata ardhi eka 3 huwezi kupata. Pale tunajenga hospitali ya ghorofa 3.
Tulipopata cement zile tumepeleka Nyamagana cement, tumefyatua tafali 1600 kwa ratio ya 25. Kishiri pale. Yote haya tumeyafanya. Mwanza ilikuwa na miaka 29 haijasoma maulidi ya taifa. 2016 tumeleta maulidi ya taifa hapa. Na yasema haya ili kuwakumbusha wana Mwanza mjue na mfahamu tumefanya nini. Sasa leo tunawaletea jambo jingine, sio jipya katika historia, sio jipya hata kidogo. Jambo la Badri sio jipya, ni jambo la kitarehe. Muislamu yoyote aliyesoma anafahamu mwezi 17 Ramadhani kilitokea nini. Tumeshinda Waislamu vita ile vya Badri. Mtume ana watu 300 kashinda kwa nguvu ya imani, na sisi tunasema kwa nguvu ya imani tutajenga vituo vya afya. Na bahati nzuri tunasaidiwa hata na wenzetu wasiokuwa Waislamu. Yuko Dr. mmoja Dr. Kavit, Dr. Kavit maarufu hapa, ametupa tofali 2000 yule wa Mwananchi. Yuko mama yule waziri Mkristu anaitwa nani, katibu toa, wewe ndio unajua sana. Maana huyu nimempa kazi watoto wa serikali aongee nao yeye.
Stergomena Tax.
Anaitwa Maana sisi nikatukana.
Stergomena Tax.
Anaitwa Stergomena Tax.
Waziri wa mambo ya
Sasa hivi ni waziri wa mambo ya nje. Katupa milioni 10. Tukapata nguvu ya kupiga bati. Kuna watu ni Waislamu wameahidi mpaka leo hawajatoa. Walikuwa wanataka tu picha za waandishi wa habari. Lakini sisi tunawadhania vizuri. Kusema ukweli wala hatuwalaumu. Inawezekana bado. Na mpango wenyewe ni miaka 5. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwadhania vizuri na kuwakumbusha kidogo kidogo, tunaamini watatupa. Ukisikia zile figa hapa tuna milioni 100 na kitu, maana yake ni ahadi. Sisi tunachokipata kidogo cha mia mia tunatekeleza. Kwa hiyo nimeona niyaseme haya kwa kuanzia wakati nakukaribisha ujue kwa nini tuko hapa. Tuko kwenye kusherehekea na kuikumbuka siku ambayo ndio siku Uislamu ulibakia. Leo tarehe 17 ukiulizwa mnasherehekea nini, maana mtaanza kuambiwa huko mmeenda kusherehekea bidaa. Hilo jambo halipo. Bidaa kwani wewe sio bidaa? Bidaa maana yake uzushi. Kwani wewe wakati wa Mtume Muhammad ulikuwepo? Kwa hiyo wewe ndio uzushi namba 1. Alafu hayo mambo tuishaacha sisi, mambo kutukanana kwa hayo. Nilikuwa namchekesha mtu mmoja. Sasa shekhe, sisi tunaswali rakaa 8 tarawih, nyinyi mnaswali 20. Nikamwambia sasa mimi na wewe nani bora? Mimi naswali 20 napata sijda 40 kila swala. Wewe unaswali 8 unapata sijda 16. Mwenye sijda 40 na sijda 16 nani bora? Nikamvunja pale. Lakini hiyo sio dhana yetu sisi. Sisi dhana yetu ni kwamba wote ni wamoja. Tunaweza tukatofautiana kwenye njia za kimadhehebu na kimitazamo, lakini tusitukanane wala tusivunjiane heshima na tusaidiane. Ndio maana Abu Jahal alipokuwa anaanzisha ile dua, sasa Sheikh watatuelewa tukisoma Al-Badri, nikasema soma, mimi ndio cha mkoa. Hapo ndio nimekualika. Na watu wanaijua Al-Badri. Ni siku hizi tu tumevuruga vuruga mambo. Lakini Al-Badri ilikuwa ikisoma kisawa sawa. Zamani katika miji kulikuwa kuna mbuzi za Al-Badri. Kuna mbuzi mnaziona 10, 20 haziguswi hizo. Kwa nini ziliibiwa zikasomewa Al-Badri? Mtu agusi tena. Siku hizi watu tumekuwa sio wacha Mungu, hatufanyi ibada. Mtu anaiba na anakwambia soma Al-Badri, utanifanya nini? Ila mimi mtu asinichezee, nikisoma balaa shekhe.
Takbir!
Mimi nikisoma balaa shekhe. Mimi huwa nimevaa mabomu muda wote. Mabomu sio yale ya kuripuka ovyo, lakini dua. Na ndio maana kilio changu ni dua. Na kesho nawaalikeni saa 5 tutakuwa tuna dua pale BAKWATA. Hatuachi dua. Na ndio maana kila anayetugusa anaaibika. Sasa mkuu wa mkoa, mwakilishi wa mkuu wa mkoa, leo ni siku nzuri sana. Ni siku ya ibada, ni siku ya furaha. Halafu watu wetu tunawazoesha baadhi ya mambo pia. Hivi viwanja pia ni haki yetu. Yaani kuna mtu, shehe, tunafanyia furahisha. La ilaha illa Allah. Mungu wangu we. Sasa furahisha hii ni huwa ni wenzetu tu na sisi yetu. Mfano hili boma mmetengeneza hapa na serikali, kodi zetu. Na sisi tuna enjoy hapa, tunapiga rakaa. Mbona wenzetu wanakujaga wanapiga muziki hapa nini? Sisi tunaogopa nini? Sasa mkuu wa mkoa, Niseme tu kwamba tumeamua kufanya hii, na tunapofanya hivi tunakuwa na changizo, tunachanga, mwenye uwezo anatusaidia, anatuunga mkono, lakini tumejipanga, tutakuwa na vita hapa. Baada ya hotuba yako tutakuwa na vita tumeita mubaraza. Wilaya zetu tutamkaribisha shekhe wa wilaya mmoja, anasimama pale anawaita watu wake wa wilaya. Misungwi atawaita watu wa Misungwi wachange tuone. Ukerewe atawaita wa Ukerewe, mjiandae hivyo. Na wewe ukishatoa hotuba, sababu una mambo mengi utatuambia, una muda wa kufuturu na sisi, tutafurahi. Kama umebanana sisi tutaendelea. Lakini kwa hakika tunakupenda, tunakuheshimu na tunakuombea Mungu. Na utufikishie salamu kwa mkuu wa mkoa na amfikishie rais pia kwamba wana Mwanza wanampenda na wanasoma dua kwa ajili yake. Misikiti yetu yote ndani ya mwezi wa Ramadhani imemfanyia dua Mheshimiwa Rais. Sasa tumekuja na mpango, naomba niutangaze huu. Tuna mpango unaitwa door to door au albab bilbab, mlango kwa mlango. Mpango huo ni kama ufuatao. Kwanza, tutakuwa na utaratibu wa mitaa ya Kiislamu, na ni jambo la kikatiba, ibara ya 15, ibara ya 18 kipengele cha 5 cha katiba ya BAKWATA. Muumini wa msikiti ni yule anayeishi ndani, anayeswali ndani ya msikiti na anayeishi kwenye eneo la msikiti. Tumeweka miundombinu, tutakuwa kila baada ya kaya 15 mpaka 20 mpaka 30 tunauta mtaa wa Kiislamu, na utapewa jina ima la sahaba ama la Alibeiti Rasulillah. Na tunataka hii kaya kila siku kaya ichangie shilingi 100, na utaratibu huo unaelezwa huko. Lengo ni kusapoti maendeleo, kwa maana kila kaya ya Kiislamu kwa mwezi ichangie shilingi 3,000. Tunanunua vocha mara ngapi? Tunanunua MB, tunafanya nini? 3,000 ni kitu gani kwa mwezi? Kaya nzima. Tumeweka utaratibu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunataka kila kiongozi wa BAKWATA kuanzia ngazi ya msikiti mpaka mkoa, kila kiongozi alipe shilingi 1,000 kwa mwezi. Tumeweka utaratibu kila msikiti kwa kila Ijumaa, msikiti wa mkoa 3,000, msikiti wa wilaya 2,000, msikiti wa kata 1,000, msikiti wa kawaida 1,000. Na ndani ya Ramadhani tumesema kila msikiti kwa siku utachanga shilingi 1,000. Kwa maana mwezi wa Ramadhani tutatakiwa kila msikiti kuchanga 30,000. Sasa kwa waumini tumewaomba waumini mtu ajitoe mwenyewe, tusimlazimishe. Kila muumini ajitahidi japo kwa mwezi kuchangia 1,000 maendeleo. Hatuwezi kuendelea kusubiri Saudia, Omani, Dubai, Libya. Wanaweza kutusaidia, wakitusaidia hatukatai, lakini lazima tujishike wenyewe. Sio kweli hata wenzetu mnapoona wana maendeleo kwamba yote wanasaidiwa au yote wao wenyewe wanaandika maraita hapo, hakuna. Hayo yalikuwa zamani, siku hizi na wenyewe wanachanga. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya ndio tunataka kuyafanya hapa. Kwa kazi tutakayokupa pia tumetengeneza vyeti maalum hapa. Baada ya hotuba yako tutakuomba uridhie kuwakabidhi wachache, sio wote, tutawapa wachache. Kuna watu waliochanga zaidi ya shilingi 150,000. Tutachukua wachache kwa nafasi zao na kwa kuokoa muda, ili tupate muda wa harambee, tupate muda wa mubaraza. Kwa hiyo baada ya hotuba yako tutatoa hivyo vyeti, na baada ya vyeti Sheikh Yasini atakuja hapa, na kabla ya magharibi tutakuwa na mada nyingine ya Sheikh Hassan Dahir ambaye tunamshukuru sana amekuja, wala hajachelewa. Aliyechelewa hakuja wala hakufika, na sisi tumefanya kumwalika tu, hatujamtumia nauli. Yeye mwenyewe kwa mapenzi yake akasema basi nakuja na nitatoa nauli yangu, basi Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Lakini tunamwombea Sheikh Msafiri, Mungu ambarikie na Mungu ampe kheri nyingi. Nimeyasema haya kwa sababu juhudi yetu pia ni kuendelea kuosha bongo zetu. Na nimalize kwa kuambia viongozi wa BAKWATA, simameni imara. Yale maneno kwamba BAKWATA hawezi, BAKWATA shughuli yetu ni kuhukumu ndoa, talaka, mirathi, na kusalisha, hiyo sio kazi ya dini. Yaani kuna mtu anatubeza sasa, BAKWATA toka lini wakawa na miradi? BAKWATA kazi yao ni mambo ya ndoa. Sasa kuhukumu ndoa ni jambo dogo, kuswalisha jambo dogo, si ndio dini yenyewe hiyo? Sasa sisi tunataka kutoka huko mnakofikiria. BAKWATA ndio Supreme Council ya Waislamu nchini. BAKWATA ndio baraza kuu la Waislamu nchini. Lazima wao waonyeshe dira.
Lazima tuwe mstari wa mbele, na hivi vituo sio vya BAKWATA, ni vya Waislamu kwa madhehebu zote. Ndio maana tunachangiwa na kila mtu. Na hapa tumshukuru mzee Sipten Megji ambaye pia amesaidia hata mambo ya tent haya. Sipten Megji kasaidia viti. Fikisheni salamu, tunamshukuru sana, Mungu amlipe kheri. Lakini tuna ushirikiano mkubwa na ofisi yako, ofisi ya mkuu wa mkoa, mnatupa usaidizi mkubwa, tunaombea Mungu. Kwa haya ndio nilitaka niyaseme, sikuwa na mada na ndio maana niliomba tuswali kabisa ili niseme haya kwa utulivu, ili baada ya hotuba yako utatutolea vyeti, na baada ya kutoa vyeti Sheikh Yasini asimame hapa. Utaratibu wetu ni mubaraza, wilaya moja moja, ziko wilaya 7. Sheikh Rajabu amefanya kazi mwezi mzima kule, tunataka tuone leo kinaingia kitu gani, na unakuwa ni wewe kiongozi na viongozi wako na waumini wanaotoka Kwimba. Ukitoka wewe anakuja Magu, ukitoka Magu Ukerewe, Ukerewe Nyamagana, Nyamagana Ilemela. Leo hapa ni vita, lakini vita ya maendeleo. Takbir! BAKWATA Mwanza, BAKWATA Mwanza, paza sauti, BAKWATA Mwanza.
Jenga hospitali, jenga hospitali, Jenga hospitali.